Ni Samitambo hapa kutoka Onpointgraphics na karibu kwenye mafunzo ya Adobe InDesign, ambapo tutaenda kuangalia namna ya kutumia programu ya Adobe InDesign kuanzia mwanzo kabisa mpaka mwisho. Kwenye mafunzo haya tutaenda hatua kwa hatua namna ya kuweza kuanza kufungua programu yetu kama hivi, lakini pia tutaenda kuangalia jinsi ya kutumia tools zinazopatikana pamoja na vitu vingine, pia kufanya designing mbalimbali kwa kutumia program ya Adobe InDesign. Kumbuka Adobe InDesign ni program ya Adobe Company ambayo inajihusisha na kufanya layout design. Tunapozungumzia layout design, ni design ambazo zinakuwa katika mfumo wa kama mikunjo na vitu vingine au na section zaidi ya moja. Lakini pia unaweza kufanya design zingine za kawaida kama za poster, business cards na vitu vingine, huwa inafanya vizuri pia. Lakini unaweza kudesignia pia nini hizi majarida, magazeti, hivyo vitu vyote unaweza kudesignia. Mkalenda huwa imewekewa automation, kwa hiyo inafanya vizuri sana. Kwa hiyo tutaenda kuangalia hatua kwa hatua, kimoja baada ya kingine, ziwe kinavyofanya kazi. Kwa hiyo mimi natumia Adobe InDesign 2019, na ukishaifungua itakuja kuonekana kama hapa ikiwa haijatumiwa kabisa. Hapa mimi nime reset na nimeiweka, yani nimeinstall upya, ndio maana unakuta ili mradi tuweze kuanza pamoja mwanzo. Ndio maana hapa inasema welcome to InDesign, we are glad you are here. Kwa hiyo ukifungua itaonekana kama hivi, ambapo huku juu kabisa utaona kuna menu bar kama hii hapo inayoonekana hapo au lakini pia hapa kuna icon ya InDesign ambayo ukiklik huwa mara nyingi sana inaweza kupeleka mwanzo kabisa. Hii hapa ukidouble click itakurudisha hapa, ukidouble click huku, sorry, ukija unaweza kuclick tena hapa. Oh, sorry, nimekata moja kwa moja. Kwa hiyo ngoja niifungue tena hapo tuweze kuiona. Kwa hiyo ukifungua itakuwa inaonekana kama hivi hapa, inafunguka na itakuwa icon yake kama hii. Huwa haina tofauti sana na Adobe za miaka mingine, huwa zinafanana fanana. Kwa hiyo ukishafika kama hapo utasubiria kipengele kile ambacho itakuja kufunguka na itakuja kujionyesha kama hapa ambapo tulikuwa mwanzo kama hivi. Kwa hiyo itakuwa ni simple namna hiyo. Hapa kuna home, hapa kuna create new na hapa kuna open. Kwa hiyo open ni kuweza kuingiza kama kitu, iwe picha au whatever, lakini pia create new unaandaa new document, au pia unaweza kuja ku click hapa create new. Ukiklik hapa sio mbaya, ukiklik hapa sio mbaya, lakini pia unaweza ku click kwenye file kisha ukaenda new na hapo ka click document kama hivi na ikafunguka. Kwa hiyo tutaenda kuona kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo kwa kuwa kwenye video hii nataka tuangalie namna ya kuseti document. Kwa hiyo nitaenda ku create new hapa kwa ajili ya kuandaa document mpya. Kwa hiyo itakuja new document kama hivi. Let's start something new. Start with your own document setting or from a range of document preset to get working quickly. Kwa hiyo hapa kilichofanyika kwamba hapa kuna recent document ambazo zimetumika kama hivi hapa, your recent document ilikuwa moja tu, lakini pia hapa kuna saved document ambayo kama hii hapa ipo saved blank document preset. Baada ya kuiandaa document yako, vipimo unavyohitaji na vitu vingine, kwa hiyo unaweza kuiweka hapa ikawa kama saved document. Lakini pia kuna hii hapa print, ambapo hapo ukikliki kuna document mbalimbali ambayo tayari zina vipimo kama A4, kama hii hapa A5, legal half letter, hiyo legal trip nani tabloid kama hivi hapa, kama tunavyoona US business card, compact disc na vitu vingine. Kwa hivi vimeweka kama ni document ambayo vipimo vyake vimeshaandaliwa kabisa. Nadhani kama umejiunga na mafunzo ya Adobe Illustrator au Adobe Photoshop, nadhani tuliona vitu kama hivi. Kwa hiyo si vigumu sana. Hapa kuna web unaweza kukliki, lakini pia hapa kuna mobile unaweza kukliki, na pia utakuta preset zake kama hizi hapa zinavyoonekana. Kwa hiyo hata ukija kwenye recent hapa, kama hamna kitu haina mbaya, kama hamna kitu basi na hapa hii hapa uioni, basi unaweza kuja kuclick kama hapo kwenye print ukachagua na niyo yoyote hapo na kisha ukaja kuitumia. Kwa hiyo preset yako kama hivi inavyoonekana, na hapa unaweza kuja kuanza kuifanyia editing. Ya kwanza kuna huku preset details, ambao hapa preset detail utaandika jina. Kwa mfano hapa naweza kuandika labda mafunzo kama hapa mafunzo doc kama hivi, kwa lengo kuandika mafunzo document kama hivyo. Lakini hapa kuna width. Width maana yake ni upana. Upana ni kutoka kushoto kwenda kulia, urefu kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo hapa ataweka kipimo unachokihitaji. Kwa mfano mimi hapa nitakuja kuweka kipimo ambacho chochote ambacho nakihitaji. Unaweza kuweka ukubwa wa karatasi ya A4, labda ukaweka hapa.
Ukaja kwanza kuchange huku, hii ni pixels. Pixels nadhani nimeshafundisha kule kwa mafunzo mengine kwamba pixels ni unit ambayo inatumika kuweza kuspecify sana kwa vipimo vya mtandaoni. Kama unatumia mtandaoni basi inapendeza zaidi utumie pixels. Kwa hiyo uta click hapa na utakuta units zingine nyingi kama hizi. Kwa hiyo kwa mfano naweza kuchagua inch hapa au nikachagua millimeters kama hivi, na kisha nikaja kuweka ukubwa wa karatasi ya A4. Karatasi ya A4 huwa huku inakuwa na milimita 800, milimita 290, 290, sorry, ni 210 upana kama hivi, na urefu ambao ni huu huku ni milimita 297 kama hivi inavyoonekana. Kwa hiyo itakuwa kama hivi. Kwa hiyo hapa unaweza kuchange ukaweka kipimo chote, ukaselect ukaenda kuweka inches kama hivi, itakuwa ni hivyo inchi 8.2 kadhaa na 11 point kadhaa kama hivyo. Lakini pia unaweza kuchange ukapeleka sentimita 21 kwa 29 ndio ukubwa wa karatasi ya A4. Lakini pia kuna vipimo vingine agati, CSL, sijui hizo sina ujuzi nazo. Kwa hiyo tutaenda sisi tutaweka milimita yetu kama kawaida, na kisha hapa kuna orientation. Orientation ni kipimo, ni muundo au muonekano wa karatasi yako. Orientation maana yake hapa kuna landscape portrait ambayo ni hii, na huko kuna landscape ambayo ni hii. Portrait ni karatasi ya A4 kwa umesimamisha kwamba kutoka chini kwenda juu, kama vile ambapo unaandika kwenye mtihani au whatever unataka uandike barua, ile unavyoangalia juu kutoka juu kuja chini, ile ndio portrait. Yani portrait kitu ambacho kinaonekana kwamba ukubwa, urefu ni mkubwa kuliko upana, na landscape kwamba upana unakuwa ni mkubwa kuliko urefu kama hivi inavyoonekana. Lakini pia hapa kuna page. Page hapa kwamba kumbuka kwamba hii hapa ni Adobe InDesign, ni program ambayo inatumika kwa ajili ya kuweza kufanya layout design. Kwa mfano unataka ufanye design labda ya kitabu, uandike kitabu. Kwa hiyo kitabu kina peji kwa mfano 20. Kwa hiyo hapo utaandika idadi ya peji ambazo unazihitaji. Au labda unataka udesign jarida. Jarida lina peji zaidi labda 15. Kwa hiyo hapa nataka uandike idadi ya peji unazohitaji. Kwa mfano sisi hapo ngoja tuweke tu labda peji 8 au 8 nyingi, ngoja tuweke kwanza 5 kama hivi inavyoonekana. Lakini hata peji moja unaweza kuweka kwa sababu labda unataka udesign poster au brochure, unaweza kuweka peji moja kisha ukaenda kukata kule ndani. Lakini pia hapa kuna facing page. Facing page inamaanisha kwamba kwa mfano unataka design page zako ziwe zinaangaliana. Yani kwa mfano moja iwe huku, moja iwe huku, moja iwe huku, moja iwe huku, ili mradi kama vile kitabu kinavyofunuka. Ukiwa umefunua kitabu katikati na kisha ukakilaza kabisa. Kwa hiyo kunakuwa na page ya upande wa kushoto na page ya upande wa kulia unavyoziona. Kwa hiyo hizi ndio facing page. Kwa hiyo kama hauhitaji facing page basi unaacha bila hivyo. Kwa hiyo kila page inakuwa inafuata moja juu chini chini, zinafuata hivyo. Kwa hapa nikiklik facing page kama hivi, kwa page zangu zitakuwa na, inashauriwa sana kama unafanya layout design basi hakikisha una click facing page. Hapa ni start, kwamba unataka uanze kudesign page namba ngapi. Kwa mfano hapa unaweza kuweka labda uanze page namba 5, namba kadhaa, lakini hapa mara nyingi sana nashauri kama unataka uanze page namba 1 basi uta click page namba 1, na hapa primary text frame inakuwa ni best ukiweka checked kama hivyo. So primary text frame inaweza kukusaidia kuweza katika mambo ya uandishi wako. Utaenda kuona huko ndani ziwe inavyokuwa. Lakini pia kuna column. Column ni kwamba ni column ni moja. Kwa mfano ukiwa una design labda kitu unataka kwamba kila page iwe na column ni ngapi. Kwa mfano kuwe na column moja, column mbili, column tatu, kwamba katika page kama hivi ile kukata. Kama umeshajiunga na mafunzo ya kule ya brochure design, nadhani unajua kwamba tulivyokuwa tunakata page. Lakini pia hapa kuna gutter. Gutter kwamba unataka kwamba kwa mfano hizi hapa umbali kutoka nani umoja, kutoka column moja kwenda nyingine. Kwa mfano umeweka column mbili, kwa kutoka column moja kwenda nyingine, utaenda kuona huko ndani kwa kuwa una option ya kuweza kuweka hapa na kisha kule ndani una option pia ya kwenda kuedit the way unavyotaka. Lakini pia kuna margin. Margin ni nini? Margin kama ni mpaka. Na mpaka huo unakuwepo endapo hapa hakikisha kwamba papo checked kama hivi.
Yani ili mradi ukifanya marekebisho huku basi na huku ufanye marekebisho. Pakiwa unchecked kama hivi, maana yake kwamba ukifanya hapa kwa mfano umeandika 2 kama hivi, basi hiyo 2 itakuwa inakaa hapo peke yake. Lakini ukiweka hivi checked kama hivi, kwa hiyo 2 itakaa kila sehemu. Ukiweka unchecked, basi hapo ukiweka kwa mfano hiyo 12.7, basi itakaa hapo peke yake. Lakini ukiweka hapa linked, maana yake sehemu zote itakuja kukaa kama hivyo inavyoonekana. Lakini pia mbali na hiyo kuna kitu, na hii hapa margins inaweza kusaidia sana kuweza kukupa kuweza kusaidia kukupa eneo ambao unataka ufanyie designing kwa ndani. Kwa hiyo tutaenda kuona margin ni nini. Lakini pia kuna bleed. Bleed wakati kumbuka kwamba hii layout design ipo kwa ajili ya kufanyia, unafanya design kwa ajili ya kuprint. Special sana inakuwa kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo kama unataka ufanyie printing, mara nyingi sana printer huwa kuna space inatakiwa ibaki pembeni, ili printer wakati inafanya printing iweze kudetect kwamba humu ndo mwisho, nisiongeze wino kwenda nje au kuingia ndani zaidi. Kwa hiyo ndo hapo unatumia bleed. Kwa hiyo bleed hapa unaweza kuclick ukaweka 3 au 5 kama hivi, itakuwa si vibaya. Kwa hiyo tutaenda kuona bleed ni nini. Lakini pia kuna slug. Slug mara nyingi sana unaweza kuweka 1 au kacha 0, whatever wewe mwenyewe unavyohitaji, lakini hapa kisha una link unavyohitaji. Na hii hapa inatumika sana kwa ajili ya ile kama unafanya designing ya unataka ufanye printing za high quality zile, kwa lazima uweke slug ambayo itasaidia kama kudetect printer, kudetect margins zile kwamba humu ndo mwisho, kwa hiyo inatakiwa ikae hapa. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwa tutaenda kuona. Lakini pia hapa kuna preview ambapo ukiklik hapa kwa ajili ya kuweka on preview unaweza kuweka au kuweka off, whatever wewe mwenyewe unavyotaka. Maana ukiweka on basi moja kwa moja huku ukiklik kama hivi unaweza kuona kila kinachoendelea unachokifanya hapa. Kwa hiyo unaweza kuweka pembeni ndani yako na kisha ukaja kuangalia. Lakini ukiweka preview off basi inakuwa hauoni. Kama hivyo ukiweka preview off, ukija huku ndani hautaona kitu. Ngoja tusubiri hapo. Ukija kama huku hautaona kitu. Kwa hiyo kwa kuwa tulishaiweka ndio maana haijajiondoa, lakini ingekuwa tunaanza pale ungeona kwamba ilikuwa hamna kitu huku ndani. Kisha utakuja ku create document yako. Kwa hiyo document yako itakuwa kama hivi inavyoonekana. Tutaisubiria iweze kumaliza kufunguka hapo na kila kitu kiweze kukaa sawa kama hivi. Ilikuwa ina jinini kwamba ile preview ilikuwa bado inafanya kazi, ndio maana ilikuwa inachelewa. So ni program ambayo ipo simple sana. Kwa hiyo hapa inakuwa tayari umesha create document yako na document yako itakuwa inaonekana kama hivi inavyoonekana. Unaona hii hapa ni page ya kwanza ambayo page inaonekana hapa ni pages. Kwa hiyo hii hapa ni page yako ya kwanza, page ya pili, page ya tatu, page ya nne na hii hapa ni page ya tano. Kwa hiyo inakuwa kama hivi. Kwa hiyo hapa baada ya hapo utaenda huku, utaenda ukibonyeza control ukabonyeza na shift na scroll kama watumia mouse, basi inakuwa ni unapeleka kushoto kulia. Kwa hiyo utakuwa kama hivi inavyoonekana. Unaona page zako zitakuwa kama hivi. Kwa hiyo hapa unaona hii ndo margins ambayo tuliset kule, hizi hapa, hii hapa ndo margins. Lakini pia hii huku ndo bleed ambayo humu inaonyesha kwamba ndo mwisho, hata printer ita detect kwamba humu document yetu ndo inaishia. Lakini pia mbali na hilo, unaweza kufanya marekebisho ukiwa hapa hapa kwa kwenda kwenye file na kisha utaenda kwenye document setup ambayo ni hii hapa. Kisha ukiklik unaweza kuja kufanya setup ya document yako upya kama hivi. Intent ilikuwa ni web kama hiyo hapo, page ni 5. Kwa hiyo hapa unaweza kuongeza idadi ya page. Facing page ukiklik ukiweka off, basi page zako huku zitakuwa itakuwa kama hii huku ya juu tu, zitakuwa haziangaliani. Lakini pia page size imeshakuwekea ni A4, kwa unaweza kufanya marekebisho tena ukachagua nyingine huko. Lakini hapa starting page ni page 1 tuliona, ukubwa unaweza kuchange, margins unaweza kuchange, bleed and slug unaweza pia kuzirekebisha hapa kama unavyoona. Lakini adjustment page element to document change, hivyo vyote vinaonekana. Kwa hiyo ukitaka kuchange basi hapo hakikisha una click adjustment layout, kisha unaenda kuweka kufanyia kama marekebisho. Kwa hiyo unaweza kuchange na kuweka, kwa mfano kama hapo unaweza kuongeza idadi ya page na vitu vingine. Lakini pia mbali na hilo unaweza kuja hapa tena kwenye layout ukaklik na kisha hapa uka add page na vitu vingine. Lakini pia hapa ukaja kwenye guide uka create guide margins and column kama hivi, ukiklik itakuja tena hii margins and column kama hivi inavyoonekana, ambapo ambapo unaweza kufanya marekebisho ambayo wewe mwenyewe unahitaji. Unaweza hapa kupunguza margins, hapa column ni ukaongeza, kwa mfano kama hapa ukaongeza column ni kama hivi, hapa itakwambia adjustment layout haijafanywa adjustment, kwa hiyo ukaongeza kama hivi, na kisha hapo ukaweka preview on na vitu vingine, na page ambayo tunaiongezea ni page 1. Kama hapa nikipress okay na kisha nikaja huku juu kama hivi, kwa page yetu hii huku 1 ndio itakuwa, kwa sababu hapa ipo selected. Kwa sababu page ambayo unataka ifanye margins, basi lazima uhakikishe kwamba ume select kama hivi ilivyo hii hapa, unaona. Kwa hiyo kadri tukiongeza hapa layer page utakuta kunaongezeka 1 2 3. Na gutter ni hii hapa. Gutter ni hii mstari kati ya huu hapa katikati, kati ya column hii na column hii. Kwa hiyo gutter hapa naweza kuongeza kama hivi ikawa kubwa zaidi namna hiyo, au naweza kupunguza kama hivi ikawa ndogo, whatever ninavyohitaji. Kwa hiyo ni simple sana kutumia Adobe InDesign, lakini programu nzuri sana kuweza kuitumia kwa sababu haina vitu vingi sana, kwa haina complication tuseme. So vitu vipo vingi sana ambao ukitaka kuimaster ni program kubwa pia. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyoweza kuandaa document yetu kwa kutumia programu yetu ya Adobe InDesign. Kumbuka hii ni video namba 1, na tumeangalia namna ya kuweza kuandaa document, na katika video inayofuata tutaenda kuangalia jinsi ya kuanza kuandaa jinsi ya kuweza kuseti workspace yetu. Workspace ni hili eneo ambalo tunafanyia kazi. Tutaenda kuangalia hivi vitu vyote ambavyo vinaonekana pembeni. Kumbuka hii ni video namba 1. Fanya practice na tukutane kwenye video inayofuata ambapo tutaenda kuangalia jinsi ya kucustomize work au kufanyia marekebisho au kuedit workspace yetu. Asante na nikutakia wakati mwema. Kwa heri.